Na kupitwa kwa wakati kwa sheria ya filamu, ukosefu wa sera, mitaji, miundombinu bora na vifaa vya kisasa katika tasnia ya filamu nchini kumetajwa kuwa ni miongoni mwa sababu kuu zinazochangia kwa tasnia hiyo kutowanufaisha ipasavyo wasanii wa filamu licha ya kufanya kazi nyingi na kuwa na majina makubwa. Jamila Omar ameandaa taarifa zaidi.
La kimataifa la filamu la Tanzanite lililofanyika jijini Arusha, Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye anasema Tanzania ni nchi ya pili barani Afrika kwa uzalishaji wa kazi za filamu.
Ni kusimama imara. Mimi nimesimama imara kwa nyimbo yangu na mimi ndio kichwa ndani ya nyumba. Mimi ndio matatizo makubwa sana katika ndoa yangu.
Na kwa muktadha huo umefika wakati sasa wa kutunga sera na kupata sheria mpya ya filamu ili kurasimisha tasnia hiyo na kulinda kazi za wasanii.
Mfumo wa usambazaji ni wa kinyonyaji sana, umemilikiwa na mabepari wachache. Wasanii wana majina makubwa lakini wanaishi maisha ya tabu. Hatuwezi tukaruhusu iendelee hivyo.
Kwa hiyo tukaona ni bora tuangalie tasnia zingine ambazo ni fursa kubwa kwa Watanzania wengine ili waweze kujipatia ajira.
Simon Mwakifamba ni rais wa shirikisho la filamu nchini. Anatoa rai kwa serikali kuendelea kuweka mazingira chanya kwa wawekezaji wa ndani na nje katika tasnia ya filamu ili iweze kutoa ushindani wenye tija kama zilivyo tasnia nyingine.
Tasnia hii inahitaji kuwa na sera nzuri. Kupitia sera kutakuwa na sheria nzuri, kupitia sheria kutakuwa na kanuni nzuri. Serikali itakuwa imetutengenezea mazingira mazuri ya kufanya kazi za filamu.
Ni njia pekee ambayo itawapa nafasi wahusika wote walioko kwenye tasnia ya filamu kuweza kujifunza zaidi na kuongeza ujuzi wetu katika tasnia nzima ya filamu.
Ina maana kuwa na mke?
Furaha ya ndoa ni mapenzi ya kweli.
Jamila Omar, michezo na burudani, Arusha.